Michezo, tunaelezwa kuwa timu ya mpira wa miguu ufukweni ya Tanzania Ijumaa wiki hii itashuka uwanjani kucheza na Ivory Coast kuwania nafasi ya kucheza fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika kwa mwaka 2017 zitakazofanyika Lagos, Nigeria. Kocha wa kikosi hicho John Mwansasu amesema kuwa kikosi cha timu yake kinaendelea na mazoezi katika viwanja vya kumbukumbu ya Karume Ilala jijini Dar es Salaam, ambapo Channel 10 imeshuhudia mazoezi hayo na Mwansasu kueleza ujio wa timu ya Ivory Coast na jinsi anavyowaandaa wachezaji wake.
Viwanja vya kumbukumbu ya Karume Ilala jijini Dar es Salaam, ambapo Channel 10 imeshuhudia mazoezi hayo na Mwansasu kuelezea ujio wa timu ya Ivory Coast na jinsi anavyoandaa wachezaji wake.
Sababu tumezingatia sana experience, hawa kidogo walikuwa wameshaanza kupata experience. Nafikiri baada ya mechi hii, kwa sababu tutakuwa tuna interval kama ya 2 weeks mpaka 3 weeks, kama tukiona tuna mapungufu yoyote tunaweza kuanza sasa kufanya mabadiliko kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye kikosi, lakini kwa kikosi hichi nafikiri tunaweza tukafanya vizuri katika mechi ijayo. Ivory Coast bado hatujakutana nao na timu za West Africa bado hatujakutana nazo kabisa. Kwa hiyo bado sijaweza kujua, ni kuangalia siku ya mechi, ni kuwatayarisha vijana wawe katika hali nzuri tu na kuangalia tapes zao two days before game itatusaidia sana.
Naye afisa habari wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Alfred Lucas amesema kuwa tayari timu hiyo imewasili hii leo kwa ajili ya mchezo huo unaotarajiwa kufanyika Ijumaa katika viwanja vya Karume.
Na mchezo umepangwa kufanyika Ijumaa jioni saa 9, na maandalizi kwa ajili ya mchezo huu yanaendelea vizuri. Mchezo huu ulikuwa ufanyike kwenye uhalisia kabisa kwenye ufukwe, lakini kanuni vilevile zinaruhusu kama fukwe hazijakaa katika nafasi nzuri ya kuchezwa mchezo huu, huwa unaweza ukahamisha.
Mchezo wa marudiano unatarajiwa kufanyika kati ya Septemba 16, 17 au 18, ambapo fainali zake zitafanyika kuanzia Disemba 13 hadi 18, 2016 jijini Lagos, Nigeria, kwa kushirikisha timu 8. Tayari Nigeria imepitishwa kuwa mshiriki kwa sifa ya wenyeji, wakati timu nyingine 14 zinawania kucheza fainali hizo. Timu nyingine zinazowania ni Cape Verde, Senegal, Uganda, Misri, Liberia, Morocco, Kenya, Ghana, Msumbiji, Madagascar, Sudani pamoja na Libya. Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.